Lakini Mheshimiwa Jaji Mkuu, niseme umefanya mageuzi makubwa ya mahakama yetu.
Mungu akatoa.
Pamoja na msukumo wa serikali, lakini mageuzi ya fikra, kusimamia na kuleta mageuzi tunayoyaona leo ni
Dunia inaanguka, walimwengu wamekaa. Nimpe pole mlinzi wa Mheshimiwa Rais hapo. Maana alitaka kuanguka hapo, lakini watu wa Mungu wakamwahi, wakamdaka. Hii inatupa funzo sana sana, kwa sababu tunatakiwa kuwa na maandalizi ya kuwa na roho njema ama mawazo mema mahali popote tuwapo, kwa sababu je, hapo alipo angeanguka, angekufa, matendo yake yangekuwa yanasoma nini? Unajua, usidanganyike kwamba hakuna pepo huko, yani hakuna mahali kunakoitwa mbinguni. Usidanganyike. Kama kuna ubaya ujue kuna wema, kama kuna wema ujue kuna ubaya, kama kuna kuishi ujue kuna kufa, na baada ya kufa ujue unaenda kufanya nini kule unakokufa. Ninasema katika kitabu cha Mhubiri sura ya 11 ukianzia mstari wa 5 mpaka wa 7 inazungumza kwamba ewe kijana, kula, shiba, jiachie nafsi yako, lakini giza raja mbele yako. Kwa tuko hapa kuwapa pole sana kwa hicho kilichowakuta, ila kwetu sisi wengine na mnaosimama mahali popote kwamba hiki kitu chaweza kukutokea kwako au kwangu mimi, lakini nimejipangaje au wewe umejipangaje, umejiandaje? Liwe funzo kwa watu wengine wanaosimama, wasije wakajua mimi nina kakijiti mdomoni humu katanisimamisha, mimi nina hiki. Ukifika mwisho ni mwisho tu, hakuna mganga, hakuna naye anaweza kaweza kukulinda. Kwa hiyo fanya hima, tenda wema, nawe utapata kibali siku zako za maisha yako yote.